Kasongo yeye mobali na nga.
Wewe usiniletee habari zako za kuku aliyopotea bwana. Wewe kila siku wewe
Habari za kuku bana. Wewe kila siku mimi nikija kwako unajua ni habari za kuku tu. Sasa Mama Brian, nimeamka asubuhi. Nikawa nasoma neno. Niliposoma neno nikakuta sehemu imeandikwa mtu unatakiwa uzaliwe mara ya pili.
Hapo kweli safari imeanza.
Sasa mimi kinachonishangaza, kinachoniogopesha, mimi na utu uzima wangu narudije tumboni kwa mama?
Haimaanishi hivyo, Yesu hakumaanisha kurudi tumboni.
Mnaongea nini hapo? Eti mnaongelea nini hapo? Sijui wanaongelea nini pale. Kwani mnaongelea nini? Ah, hebu ngoja nikawasikilize bwana. Uko naongea na nyie, mnaongea nini hapo?
Tunaongelea habari za kuzaliwa mara ya pili.
Ah, sasa habari za kuzaliwa mara ya pili mimi kitambo tu nilishazaliwa.
Hivyo eh? Ni lini?
Kuna siku ngoni natoka kwenye maji, niko na basikeli. Ni ghafla nikadondoka, nikafa. Nilipofufuka nikawa nimeshazaliwa.
Kasongo yeye.
Hapo yenyewe mnazidi kunichanganya.
Mobali na nga.
Kumbe kuzaliwa mara ya pili tena ni kwa maumivu.
Kasongo mbona wewe songa libala.
Kama ndio hivyo hamnipati.
Oh yeye.
Hapana. Sio hivyo.
Kumbe
Kuzaliwa mara ya pili sio kufufuka kama zombi.
Kumbe
Yesu alipomwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili, yaani kuzaliwa kiroho, hata uone ufalme wa Mungu.
Kiroho tena?
Ndiyo, inamaanisha badiliko la ndani, moyo uwe mpya, maisha yaanze upya.
Yaani Brian, hapo ndo unapo tena unazidi kunichanganya, kunivuruga kabisa, sikuelewi. Unajua sikuelewi. Yaani moyo wangu tena uwe mpya kivipi? Yaani kwa hiyo inabidi niende tena kwa daktari? Ah, mimi hizo habari sitaki kuzisikia kabisa.
Judy, hospitali ya roho ni toba, sio majengo.
Kwa hiyo nikizaliwa mara ya pili, sinabidi na namba nibadilishe jinsi nilivyomsave mume wangu.
Kwa nini?
Nilikuwa nimemsave songesha usipokee.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa wewe Mama P, inatakiwa uzaliwe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na mara ya tano.
Mama Brian, hapo sasa kidogo naanza kukuelewa elewa. Yaani kama akili yangu inaanza kufunguka hivi kwa hicho unachokisema, lakini
Sema Judy.
Yaani kuanzia leo naanza maisha mapya. Kama ndo hivyo, maisha mapya leo naanza. Sasa nikwambie kitu. Kuanzia leo naacha kula chips.
Judy, hiyo toba ya mwili sio toba ya roho. Kuzaliwa mara ya pili ni badiliko la ndani, sio kurudi tumboni. Watu wengi hawaoni mkono wa Bwana kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili. Ni kubatizwa, kusikia neno la Kristo na kuanza kulifata. Hapo ndipo utakapoona nguvu za Mungu. Usipofanya hivyo Judy, utasota sana.
Aha, Mama Brian, hapo nimeanza kukuelewa sasa. Hebu twende basi, mimi nataka nikazaliwe mara ya pili. Tuondoke.
Lakini mimi nilipodondoka na basikeli siku ile nilivyowaambia, bado nasikia maumivu.
God have mercy upon us.
Ndio maana wewe Mama P nimekwambia uzaliwe mara tano.
Sasa twendeni.